Bana, hii ndo ile time ambayo wabongo wanasemaga Chibu sasa hivi atajuta sana kuachana na Tanasha Donna. Na hii hapa pia nimeiona enda kupitia pia ukurasa wa Juma Lokole, nimeona pia ametupostia video clip hii hapa kali ya Tanasha Donna. Niko na story mingi sana kumhusu ndugu yetu Tanasha. By the way, sasa hivi tunaoumia ama tunaojuta ni sisi wenye roho za kwa nini. Tanasha bwana amerudi akiwa wa moto sana sasa hivi. Nafikiri ni juzi kati tu hapa tulikuwa tunazungumza juu ya unyonge wa Tanasha Donna, kumbe alikuwa kama anatulia timing hivi, kwa sababu amerudi akiwa na vibe la kutosha mara mbili ya lile la kwanza ambalo tulikuwa tumelizoea. Juzi kati bwana hapa, wakati Chibu yuko Marekani, nafikiri ameenda kumuona mwanae Tanasha alikuwa hayupo pale nchini Kenya, alikuwa nje kwenye vitu zake huko. Sasa tukaona kama bado yupo kinyonge nyonge fulani hivi na vitu kama hizo hapo, lakini pia takukumbusha kwamba mara nyingi Tanasha bwana amekuwa ni mwanamke ambaye kwenye hizi mambo za kudisi, sijui niite hivyo au mnaitaga vichambo, amekuwa anazungumzwa sana kwamba kwenye mambo za kukatakata viuno kama amepoa hivi. Sasa amekuja na vibe hili hapa na viuno ndo hivi hapa. Eh bwana, Tanasha amekuwa moto. Believe me, mimi mwenyewe pia nimekuwa mzito kwa kubali sometime, lakini nimefikia time inabidi nikubali tu kwamba amekuwa mtu kama alivyosema Juma Lokole. Pale kwa Juma Lokole ukipita ama ukipata bahati ya kukutana na hii story, basi utakutana na haya maneno yanayozungumza hapa. Bwana, nikimnukuu ndugu yangu Juma pale before sija kupeleka mbele zaidi, ameposti hii video clip akasema, na huyu ndiye Tanasha tulikuwa tunamtaka. Alafu pale chini kuna jamaa mwingine pia amezungumza hivyo kama ambavyo nimesema mwanzo kwamba mlizani hawasikii wakati mnachamba, kwa sababu kuna time bwana Tanasha alikuwa na video zake akiposti anakata viuno. We kucheka, watu wanacheka sana bwana kwamba hajachangamka na vitu kama hizo hapo, lakini kumbe alikuwa na wazoom tu. Tunaambiwaga baadhi ya vitu mwachie mtu na bibi wake ndo anajua na umo ndani kama yamo, yani yaliyomo yamo au kweli. Tuendelee na maneno. E bana, hivi kupitia hizi video hapa ukitizama hizi mbuno hapa za Tanasha Donna, eti kweli eti nafikiri pia wanaodisi au wanaomkumbusha Chibu kwamba da Chibu bwana umeacha dodo, hawakosei kabisa bana. Tanasha kawa mtu, alafu ni miongoni nafikiri mwa wanawake ambao Chibu amezaa nao, lakini walikuwa bado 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 wabichi kinoma noma. Sasa hivi bwana watu wanasema yani sasa hivi ndo amekuwa mpya mpya mara mbili yake. By the way, pia mimi ninachofahamu wanawake wengi bwana wakijifungua kama mili huwa ina ongezeka fulani hivi, kuna kautanukaji fulani hivi wanakuaga nako. Kwa hiyo Tanasha pia pamoja na surgery ambazo tunaambiwa amefanya kidogo kupunguza tumbo na vitu kama hizo hapo, lakini pia kuongeza kidogo hips fulani, unajua zile. Hii pia Juma ameisema bwana, unajua Juma amekuwa msemaji wa familia ya kina Chibu sana. Sema Tanasha ameisema kwamba one day akipata mtonyolee, kitu ambacho anatamani kukifanya kwenye mwili wake ilikuwa ni surgery, kubadilisha tu baadhi ya mionekano kwenye body yake, japo hakuwahi kusema ile direct kwamba ni vitu gani, lakini alikuwa na hii dream since day uno huko wakati yuko na Chibu kwamba ana wish kuchange something kwenye body yake. Nafikiri kalio kidogo limechezeshwa hili bwana, au la kwake na mimi naye, lakini nimefurahi pia kuona hiki ambacho leo nimekiona. And niombe tu kibongo bongo, hebu tupunguzishane baadhi ya vitu. Mbona Chibu anatagiwa sana kwenye hii video, watu wengi wanaiposti lakini wanamtagi sana Diamond Platnumz. Nimegundua pia kuna raia wanatamani kuona penzi la Chibu na Tanasha Donna kama linarudi hivi. Ndugu zetu wazee wa mambo mengi wanasemaga hawapendi mahusiano ya Chibu na Diamond kwa sababu ya kitu kimoja tu, Tanasha si mtu wa mambo mengi, kwa hiyo hiyo huwa inawakata steam. Na Zari pia ni mtu mwenye drama nyingi, that's why pia utaona watu wanatamani kama Chibu na Zari waendelee hivi, kwa sababu Tanasha bwana ni mtu wa chini sana sana sana. Kama leo ambavyo ameweza kuposti hii video, ni kwa muda anapostigi hizi mambo, lakini leo ameposti hii video, unaona inatembea na inaenda viral sana. Kwa muda mchache sana imepata comment mingi mingi mno. Watu wamependa mbuno za bi mkubwa hizi hapa bwana, kama jazaa kabisa. Lakini yuko na mtoto wake yule pale Nasib JR Junior. By the way, pia congratulations kwa Madam Cause ametupa Tanzania kopi moja matata kutoka kwa Platnumz ambayo inafanana kinoma noma, na sisi tunaenjoy nao pia hapa TZ. Wakenya wametubariki pia kwa vitu vingi kama hizo hapo za kutupatia watoto. Kwa mfano Bi Amina mke wa Alikiba pia alifanya hivyo.
Ameweza pia kutupa mtoto ambaye anafanana na copyright na mfalme wa muziki wa Bongo Flava anaitwa King Kiba Ali K for real, au vipi bwana? Kwa leo mimi sina mengi, nimekusogezea hiyo video clip ya Tanasha Donna uweze kuenjoy nao pia kama vile ambavyo mimi nimeenjoy. Endelea kuitizama Hot Chamber, mimi ni cousin wako naitwa Samba.
Touch of Star.